Sisi tulisema, mimi na Riggy G tulisema hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship, lakini tukiwapatia mentorship waende polepole.
Wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe.
Ndindi Nyoro is my very great friend and is one of our young leaders ambaye nimementor and I continue to mentor. So
What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Hope mko salama. Kama uja subscribe, kindly consider subscribing so that we can keep on growing together as a community. Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah and Rigathi Gachagua were among the top leaders who really campaigned for William Ruto during the 2022 elections, and they made sure that they put the Mount Kenya region at the forefront in supporting William Ruto. And we saw that William Ruto managed to clinch into power, but currently we can see that we have two leaders who are not in Ruto side, and here I am talking about Ndindi Nyoro, and we also have Rigathi Gachagua, who we haven't seen working together with William Ruto because Rigathi Gachagua has been already impeached and he is getting repressed by Kithure Kindiki, who comes from the same Mount Kenya region. Then we have Ndindi Nyoro, who has not supported impeachment of Rigathi Gachagua. Yana amejitoa na hajaongea about this impeachment, which means he is not in support of a Kenya Kwanza government when it comes to this kind of impeachment. But we have Kimani Ichung'wah, who has been vocal when it comes to this impeachment, and he has managed to push it a deal now, where we are now currently waiting for the court case decision. Now, there is a time hapo tu nyuma kiasi Rigathi Gachagua and other political leaders from the Mount Kenya region and pushed for succession politics come 2032, because unajuanga tu Mount Kenya wanakuanga wameshajipanga wajue the potential leader mwenye anaweza kuja kusucceed the current leaders in the near future. But venye hiyo point ilikuja, kuna vile William Ruto alireact towards that point. So I want us first to listen to him how he reacted towards this succession politics.
As leaders who are looking into the future. Na wauliza viongozi wote, na mimi na huyu Riggy G tuko na mpango, tunaelewa. Sisi tulisema, mimi na Riggy G tulisema hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship, lakini tukiwapatia mentorship waende polepole, wasitusukume sana, si ndio? Si tuko tayari, tumesema tutamentor hawa vijana, so wasituharakishe, kwa sababu unajua wakituharakisha sasa wataharibu maneno, ama namna gani? So I want to ask the younger leaders, we are ready to mentor you. Please do not be in a hurry, relax. We are different. Mimi na huyu Riggy G, we are different. Sisi sio wale wa kupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu, tutawapanga polepole, na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi.
Na ukisikia William Ruto hapo anaongea about succession politics na anaambia viongozi wenye wako chini, na hapa si ati ni wengine, ni akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah and the rest from that Mount Kenya region, because Mount Kenya region walikuwa tu na ile wamejipanga vizuri, wajue that 2020 2032 ikifika watakuwa na potential leaders, na that's why unaona William Ruto akiwaambia wakuje polepole, then after that watafikia kuwapanga. But now we can see that Ndindi Nyoro haja support impeachment ya Rigathi Gachagua, which means ako side ya Rigathi Gachagua. Now William Ruto has supported this impeachment together with akina Kimani Ichung'wah. So Kimani Ichung'wah ako hiyo side, which means ako pocketed by William Ruto na atafanya venye William Ruto anataka. But hii side ingine tunaona Ndindi Nyoro ako side ya Rigathi Gachagua. Na remember that these two are very big. Ukiona Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wanakuanga na ile potential ya ku lead the Mount Kenya region. Sasa tunaona Rigathi Gachagua ana face a big challenge pale. So it means Ndindi Nyoro or Kimani Ichung'wah might succeed as the next focal leaders within that Mount Kenya region, because unajua sasa Kithure Kindiki ataingia kwa deputy president na hatakuwa sana na focus much on the Mount Kenya region, because hiyo ndo imecost Rigathi Gachagua. Now.
There was an alleged kind of impeachment pale before William Ruto akuja kuchaguliwa na Rigathi Gachagua. Ile time William Ruto hakuwa anasikizana na Uhuru Kenyatta, na kulikuwa na Ndindi Nyoro, kuna time hapo alikuwa amesema that kulikuwa na planned impeachment, but haikuweza kuenda through. So I want us to listen to how Ndindi Nyoro managed to defend William Samoei Ruto against that impeachment to an extent that akasema hawatakubali atolewe kwa seat.
Sisi tukiomba kura hatukuambia hawa wananchi ya kwamba tutawaletea reggae na maneno ya bangi. Tuliwaambia maneno ya maendeleo. Kwa hivyo Mheshimiwa Deputy Rais, wewe mkiwa na rais, mtuweke pale pale tuliambia hawa raia. Muda wetu ukiisha, hatutawaambia tumeimba nyimbo ngapi za reggae, tutawaambia zile barabara tumejenga. Na hatutawaambia maneno ya BBI, tutawaambia maneno ya afya na maendeleo ya wananchi. Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikisiki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu ametoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hustler, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishie kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.
Now, ukisikia vizuri Ndindi Nyoro alikuwa very vocal na alikuwa anajua kuna planned impeachment. But unajua kwa nini haikuenda through? One reason. Why? Because Ndindi Nyoro, the likes of Kimani Ichung'wah and other leaders walikuwa behind William Ruto. Na William Ruto alimanage kupata votes through these members of parliament because alikuwa amewa convince. Which means if Rigathi Gachagua was in good terms with the likes of Kimani Ichung'wah and other some leaders, members of parliament wakimdefend, wangesaidia sana yeye asikuwe impeached. But tumeona that Ndindi Nyoro tu pekee amebaki na hajakuwa focus sana because ana the support from the Mount Kenya region. Na pia ukiangalia ana support from Kimani Ichung'wah, who is the leader of the majority pale kwa parliament. Now, hiyo ni kitu moja ilisaidia William Ruto sana kuwa defended by these members of parliament. So hata hiyo impeachment haikuweza ku come through, akuresign na akamanage ku survive until akamaliza term yake na akakuja wakamsupport pia, wakampea ile support na akaweza kushinda hiyo seat. Saa hii tunaona Rigathi Gachagua ako peke yake, ni kama hata ana leaders wenye wamesimama na yeye saa hii. It's just the opposition hii yake Kalonzo Musyoka ndo wanampea tu ile push. Now, let us listen to Rigathi Gachagua defending Ndindi Nyoro and Kimani Ichung'wah to an extent that akawa declare as the future leaders of the Mount Kenya region.
Ningetaka kuambia hao viongozi wa Azimio wawachane na sisi na waachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya. Nimeona wanataka kuingilia kiongozi wetu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. Mimi I'm not even there. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri. Anatujua. You know, they tried to fight us when he was president, it was not possible. I don't know how you can fight us when you're out of government. I want to say, ningetaka kuambia hao watu ya Azimio that mnatumiwa kupigana na viongozi wa Mount Kenya. The previous administration under Uhuru Kenyatta destroyed all leaders from this region. The outgoing president did not want any single leader to emerge in this region. Kiongozi alikuwa akitoa kichwa, wanagonga. Sasa naona wameambia watu ya Azimio ati wampige huyu Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah Is a leader in this region who is respected, who has a good brain and focus, and who has a future for this region. And vile walishindwa kutupiga saa hiyo, Mungu akatusaidia tukakuja juu. Hawa hawa wametuma watu ya Azimio to try to destroy the future of our leader Kimani Ichung'wah katika area hii.
Now, if you have recent well, umesikia Rigathi Gachagua hapo akisema that Ndindi Nyoro and Kimani Ichung'wah are the future leaders of the Mount Kenya region, na ndio walikuwa wana nature ili wa succeed pale 2032, because wanaona that William Ruto might win the 2027, then after that wakuje sasa upate wako na potential leader wa kuwapea hiyo presidential seat come 2032. But tumeona that William Ruto sahi ameshift the leadership from the Kikuyus to the Meru, but wote wanatoka to the same region because now we have Kithure Kindiki. So Kithure Kindiki will have a potential of learning for 2032 elections, because tunaona tu William Ruto atasimama tena 2027 na ako na ile potential ya queen because ako na support ya Raila Odinga na pia ako na support ya another leadership from that Mount Kenya region. So tunaona that ni kama ameshift this leadership from Ndindi Nyoro and the likes of Kimani Ichung'wah and Rigathi Gachagua and other potential leaders from that Mount Kenya region. Yeah, because ukisikia vizuri Ndindi Nyoro venye alikuwa anapigania William Ruto, ni alikuwa tu anataka tu William Ruto amforward pale mbele, upate anamnurture, upate anamuinua kisiasa. Pia ukisikia Rigathi Gachagua vile alikuwa anaongea to an extent that anataka akina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah wakuwe na potential ya kulead the Mount Kenya region, because these two young men are very focal when it comes to the Mount Kenya region. But sasa tunaona wako controlled to an extent that hawana ile powerful speech wanaweza toa sahi. But we are just waiting to see how things will unfold. Hatujui Ndindi Nyoro ako wapi, so tutaona tu vile atakuja, tutaona reaction yake towards this impeachment, na pia tuone vile atawork na William Ruto. Pia tunangoja tuone vile Kimani Ichung'wah, because he's part of this Kenya Kwanza government, tuone kama labda atamaliza na wao ama what will happen, because tumeona pia the UDA party imesema that after this court case they will take down Rigathi Gachagua from being the deputy leader ama party leader of UDA. So which means UDA itakuwa na many changes in the near future, and that's why watu wanasema pia Kimani Ichung'wah might be asked out as the leader of the majority pale kwa parliament. But hizi ni predictions, we are just waiting to see. But as a Kenyan, do you think that William Ruto has neglected the leadership of the Mount Kenya region? Because tumeona amepick Kithure Kindiki, but what about these other leaders wenye walikuwa na potential ya kushikilia hiyo mlima? Anyway, thank you for watching. Make sure you subscribe to our channel so that we can keep on growing together as a community. I will leave you with an audio of Rigathi Gachagua promising support to William Samoei Ruto by making sure that ameleta votes zote za mlima. Anyway, tupatane kwa the next video. Bye bye.
Kazi ya kusukuma Ruto State House ni yetu watu ya mlima. Tuko na kura milioni 6 na yote tutapatia yeye. Nyinyi mkuje muongeze hiyo ingine tuunde serikali. Na mimi ningetaka kumuuliza, tafadhali msiongee, hata mkitishwa, hata akifanywa nini, mnyamaze. Na ameniambia nimwambie yeye hajiuzuru, sababu ni hii. Raila anasema, oh, Jaramogi alipokosana na Kenyatta alijiuzuru. Ndio lazima angejiuzuru kwa sababu Jaramogi alikuwa amepewa kazi na Kenyatta. Ukikosana na yule amekupatia kazi, si unatoka? Ruto hajapatiwa kazi na Uhuru, sisi ndio tulimpatia. Yeye amechaguliwa na watu milioni 8 na hajakosana na hiyo watu, so yeye hakuna pahali anaenda. Wale ambayo wanataka aende wavumilie kukaa na yeye.